Twende moja kwa moja katika neno la Mungu la jioni hii ya leo. Neno la Mungu la jioni ya leo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 26. Nitasoma Matendo ya Mitume sura ile ya 26, nitasoma mpaka mstari wa 23 kuanzia ule mstari wa kwanza. Fuatana nami katika Biblia yako kwamba uko nyumbani au kwamba uko katika eneo la uwanja wa mkutano wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God mahali hapa Makambako. Biblia inasema Matendo ya Mitume 26:1 na kuendelea. Agripa akamwambia Paulo, unaruhusa kusema maneno yako. Ndipo Paulo akanyosha mkono wake akajitetea. Najiona nafsi yangu kuwa na heri, ee Mfalme Agripa, kwa kuwa ninajitetea mbele yako leo, kwa kuwa nitajitetea mbele yako leo katika mambo yale yote niliyoshtakiwa na Wayahudi, hasa kwa sababu wewe unajua sana desturi na maswali yote walionayo Wayahudi. Kwa sababu hiyo na kuomba unisikilize kwa uvumilivu. Kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu tangu ujana yalivyokuwa tangu mwanzo katika taifa langu huko Yerusalemu, wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nalikuwa Farisayo kwa kuifuata madhehebu ya dini yetu iliyo sahihi kabisa. Na sasa ninasimama hapa nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la ahadi ya baba zetu waliopewa na Mungu, ambayo kabila zetu 12 wanatarajia kuifikia wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana na usiku. Nami ninashtakiwa na Wayahudi kwa ajili ya tumaini hilo. Ee mfalme, kwa nini limedhaniwa kwenu kuwa ni neno lisilosadikika kwamba Mungu awafufua wafu? Kwani mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti. Nami nikafanya hayo Yerusalemu. Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani. Na walipouawa nalitoa idhini yangu. Na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu, nikiwashurutisha kukufuru, nikawaonea hasira kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini. Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka nchi sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo, ewe Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza naliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa kwamba watubu Na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kwa sababu ya hayo Wayahudi wakanikamata ndani ya hekalu, wakajaribu kuniua. Basi kwa kuwa nimeupata msamaha utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa, ya kwamba Kristo hana budi kuteswa, na ya kwamba yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atatangaza habari ya nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa. Na Mungu alibariki neno hili jioni hii ya leo tunapolisikia masikioni mwetu, na watu wote waseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaeleza habari ya mtu mmoja jina lake Paulo mtume. Zamani hakuwa anaitwa kwa jina hilo. Wale wasomaji wa Biblia wanaelewa Paulo ni jina ambalo aliitwa baadaye baada ya kuamini. Lakini kabla hajaamini, Paulo hakuwa akiitwa Paulo. Paulo alikuwa na jina lingine. Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Na kwa historia yake Biblia inaeleza alikuwa ni wa madhehebu ya Mafarisayo. Lakini pia alikuwa amelelewa kwenye zile madrasa za Kiyahudi. Amefundishwa na kukariri Biblia vizuri ya Agano la Kale. Na kwa sababu alikuwa amefundishwa katika madhehebu hayo ya Mafarisayo, watu ambao walimchukia Yesu sana, wakati alipokuwa kijana amepata nguvu, akaanzisha kikosi maalum, kundi maalum la kigaidi, na kundi lile likapata baraka za viongozi wake, na akaanza kufanya mambo ya kuwatendea Wakristo, wafuasi wa Yesu Kristo, mambo ya kikatili. Biblia inasema akapata waraka kutoka kwa viongozi wake, akipita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mji kwa mji, kuanzia Yerusalemu. Biblia inasema akawakamata Wakristo, wakakamatwa, wakafungwa kwa mikatale na mijeledi. Biblia inasema na miongoni mwao wengine wakatupwa magerezani kwa sababu ya imani yao. Na Biblia inasema akawaburuta. Neno lile kuwaburuta manake watu wamefungwa kama mzigo wa kuni, alafu wanaburuzwa mabarabarani, wanaburuzwa kwenye mitaa, wanaburuzwa watu waliokuwa wamemfuata Yesu. Watu hawa waliwachukia Wakristo, wakawatendea mambo mabaya, na Wakristo hawakujibu neno. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana cha historia ya Wakristo nyakati zile. Na kundi la kigaidi la huyu mtu aliyekuwa anaitwa Sauli likaendelea kupata nguvu, likaendelea kupata nguvu, likaendelea kupata wafuasi. Wakristo wakachukiwa kila mahali. Safari moja akiwa katika safari za kuwasaka wafuasi wa Yesu Kristo, akiwa anaelekea Dameski, Paulo akiwa njiani na kundi lake la kigaidi kuwatendea mabaya wa Kristo, Yesu akamtokea. Biblia inasema Yesu akamtokea.
Fungu hili la maandiko. Kumbe kuna wakati Yesu huwa anatokeaga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitumie nafasi hii kulitia moyo kanisa linaloishi nyakati za siku za mwisho. Biblia inatueleza kanisa katika nyakati za siku za mwisho litapita nyakati mbaya tena. Lilikuwepo kanisa la mwanzo, kanisa la nyakati za Matendo ya Mitume, lilipita katika nyakati ngumu, na baadaye hapo kulikuwepo na ukimya. Lakini unabii unaonyesha kanisa litapita tena nyakati mbaya, nyakati za mwisho. Unabii unaonyesha watu watafika mahali watakuwa wakiwaua Wakristo wakidhani wanatoa sadaka kwa Mungu. Lakini nalo neno la kuwatia moyo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa Matendo ya Mitume ndiye Mungu wetu hata leo.
Amen.
Yesu wa Matendo ya Mitume ndio Yesu wetu hata leo.
Amen.
Hataliacha kanisa katikati ya mateso na asitokee kama msaada wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika siku za mwisho tumesikia taarifa za kuteswa kanisa mahali pengi duniani. Yametokea makundi ya aina mbalimbali, makundi ya kigaidi, makundi yanayotafuta Wakristo katika mataifa mbalimbali, maeneo yaliyo na Wakristo. Wakristo wanafanyiwa mambo yasiyopasa. Lakini nataka niwatie moyo watumishi wa Mungu, Yesu yuko hai, Yesu anaona yote, na Yesu hajamaliza kazi, atasimama mwenyewe ajitetee. Imani ya Kikristo sio kama imani zingine za ajabu. Hatumtangazi Yesu kwa mapanga, hatumtangazi Yesu kwa marungu, hatumtangazi Yesu kwa vita, hatumtangazi Yesu kwa visasi, hatumtangazi Yesu kwa matusi, hatumtangazi Yesu kwa kutukana imani za watu wengine. Biblia inatueleza neno la Mungu ni nguvu, linajitosheleza lenyewe, lina uwezo wa kujitetea lenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kule Zanzibar kuna wakati tulipita wakati mgumu sana, wakati ambao makanisa yalikuwa yanachomwa, wakati ambao watumishi wa Mungu walikuwa wanasakwa, hofu ilipiga kwenye mitaa, lakini Mungu ametutetea. Hata sasa tunahubiri Injili.
Amen.
Hata sasa tunahubiri Injili.
Amen.
Hata sasa tunahubiri Injili.
Amen.
Hakuna anayeweza kuzima mamlaka ya nguvu ya neno na kile ambacho Bwana ameweka kwenye maisha yetu. Tutamhubiri mchana, tutamhubiri usiku, tutamhubiri katika miji yote. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiko mamlaka iliyo na uwezo wa kuzima neno la Mungu. Haliko kabila lililo na uwezo wa kuzima mamlaka ya neno la Mungu. Haliko dhehebu lililo na uwezo wa kuzima mamlaka ya neno la Mungu. Hayuko mwanadamu mwenye pumzi aliye na uwezo wa kusema injili haitahubiriwa kamwe. Injili itahubiriwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliinuka mtu mmoja, jina lake Sauli, akawa anafanya kila jitihada, akaanzisha ugaidi, akasema nitahakikisha nimeifuta imani hii, nitahakikisha nimeizima imani hii, nitahakikisha hawahubiri tena, nitahakikisha hawasemi tena, nitahakikisha wanatembea kwa hofu, nitahakikisha hawakusanyiki tena, nitahakikisha hawataji jina la Yesu tena, nitahakikisha mambo yao yamesimama. Biblia inasema akapita nyumba kwa nyumba. Biblia inasema alifanya vurugu Yerusalemu. Biblia inasema akavuka kutoka Yerusalemu mpaka kwenye miji ya jirani, mpaka kwenye nchi za jirani. Hey. Siku moja anakwenda njiani, anatembea njiani, anaelekea Dameski, anaendelea na kazi yake ya kigaidi. Yesu akamtokea.
Amen.
Yesu akamtokea.
Amen.
Biblia inasema akapigwa na mwali mkali wa mwanga kutoka mbinguni. Alipoinua kutazama ule mwali, macho yake hayakuweza kutazama tena, akapigwa upofu, akawa hawezi kuona tena. Hofu ikamshika, akaanguka chini. Watu waliokuwa wamemzunguka wakawa wanasikia kama ngurumo katika mawingu, hawaelewi Paulo kinamkuta kitu gani wakati wa kichwa sauti. Aliposikia ile sauti, Paulo akatambua hii ni sauti ya mtu, lakini mtu huyu ni nani? Huyu mtu anayezungumza kutoka kwenye mawingu, kutoka juu, na siwezi kumwona huyu mtu ni nani, maana amepigwa upofu, hata angeliinua macho asingeweza kuona anayesema kutoka kwenye kilele cha mawingu. Mtukane Yesu tu hajakutokea. Wako watu wanamtukana Yesu, wako watu wanamdharau Yesu, wako watu wanamfanyia dhihaka Yesu. Oh, Yesu alikuwa mwizi wa mbao. Seremala gani ambaye anaweza kutengeneza meza za watu na milango ya watu asiyeweza? Kila fundi wote ni wezi na wadanganyi. Watu wanamtukana Yesu, wanasema alikuwa mwizi. Watu wanamtukana Yesu, wanasema akina Mariamu wale, akina Mariamu Magdalena wale walikuwa hawana zake. Mimi nakwambia wewe, endelea kutukana, kuna siku watakutokea, kama sio kwenye maisha haya, kwenye ulimwengu ujao.
Kweli.
Kama sio kwenye maisha haya, kwenye ulimwengu ujao, kwa sababu ni lazima kila mtu, lazima Yesu amtokee.
Amen.
Hakuna mtu ambaye amezaliwa na mwanamke ambaye hatakutana na Yesu, hayupo. Hao viongozi wa serikali unaowafahamu wote watakutana nao. Hao wanadamu wote unaowafahamu wote watakutana nao. Hao majambazi wote unaowajua wote watakutana nao. Hao wanasiasa wote unaowajua wote watakutana nao. Hao viongozi wa dini wote unaowajua watakutana nao. Hao mitume wote wa uongo na kweli watakutana nao.
Amen.
Biblia inasema lazima tutapita mbele yake. Lazima tutapita mbele yake. Lazima kila mwanadamu atapita mbele yake. Sipati picha. Sipati picha.
Amen.
Sipati picha.
Amen.
Maana Biblia inasema sisi watu tuliotangulia kumpa Yesu tumaini lake, tumepita kutoka mautini, tumeingia uzimani, wala hatuingii hukumuni, bali tunao uzima wa milele. Biblia inasema tutakaa kwenye viti vya enzi pamoja na Yesu wakati anayahukumu mataifa.
Amina.
Wachina watapita mbele yake, Wajapani watapita mbele yake, Wazungu watapita mbele yake, Waafrika watapita mbele yake, matajiri watapita mbele yake, masikini watapita mbele yake, wachawi watapita mbele yake, waganga watapita mbele yake, wasomi watapita mbele yake. Mwanaume atakuwa yuko kwenye kiti cha enzi cha mamlaka cha baba yake.
Amina.
Sipate picha.
Kweli.
Sipate picha. Sipate picha.
Amen.
Sipate picha.
Amen.
Sipate picha.
Amen.
Biblia inaeleza ya kwamba ukuu wake, mamlaka yake na enzi yake havinapita majina yote ambayo yanaweza kutajwa juu ya uso wa nchi, mbinguni na duniani. Hakuna jina linalopita jina la Yesu.
Amina.
Sipate picha. Sipate picha.
Amen.
Sipate picha ninapoona viongozi wa dini walioongoza dini zao na madhehebu yao wamepanga misafara wanaelekea kwa Yesu. Sipate picha. Sipate picha.
Amen.
Sipate picha napoangalia majambazi waliotamba duniani, waliovunja nyumba za watu, waliovunja mazizi ya watu, waliovunja maduka ya watu, waliovunja biashara za watu, walionyonga watu, walioua watu, wamepanga foleni, wanaenda mbele za Yesu. Sipate picha.
Amina.
Sipate picha. Sipate picha. Sipate picha.
Amen.
Sipate picha ninapoangalia wachawi, washirikina, waganga, wapiga ramli, wapiga bao walikuwa wanaweza kupenya kwenye tundu la mlango.
Ndani, anaenda anafanya mambo yake, anatoka. Sipati picha waliokuwa wanakula nyama za watu, sipati picha waliokuwa wanatembea na nyungo, sipati picha waliokuwa wanakaa kwenye mkia wa mbuzi watu 20, sipati picha watu hao wote wamepanga foleni wanaenda mbele za Yesu. Sipati picha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sipati picha.
Amen.
Sipati picha watu wenye hela wanaolala na hela, mito yao ni hela, benki zimejaa hela, mashamba yamejaa hela, maduka yamejaa hela, biashara zimejaa hela, na kwa kila kitu ni pesa. Ni watu wenye hela, ni watu jeuri. Siku hiyo wamekaa foleni wanamwendea Yesu. Sipati picha.
Kweli.
Sipati picha.
Amen.
Nataka nikwambie, kila mtu lazima akutane na Yesu. Ni afadhali kukutana naye sasa kikaeleweka kuliko ukakutana naye hujajiandaa.
Kweli.
Maana kila mwanadamu atapita mbele za Yesu Kristo. Biblia inasema kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni kiboko yao, ndiye mwamba, ni zaidi ya wote. Biblia inasema utakiri kwa kinywa chako, alafu utapiga magoti, utasaluti.
Amen.
Kila goti litapigwa mbele za Yesu Kristo.
Amina.
Kila goti. Mitume watu na wafahamu wa Agano la Kale, wa Agano Jipya, wa kufoji, na wote watapita mbele za Yesu akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi.
Amina. Amen.
Mwanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mwamba wa miamba.
Amina. Amen. Amen.
Na Biblia inasema atabagua watu. Watakuwepo wanaokwenda mkono gani?
Kushoto.
Mkono wa kushoto. Na watakuwepo wanaokwenda wapi?
Kulia.
Mkono wa kulia. Wanaokwenda mkono wa kushoto, manake hiyo ndio bye bye. Ni safari ya milele kwenye mauti ya milele. Hawatamuona tena. Hawatamuona tena. Hawatamuona tena.
Tena.
Yaani mbinguni ndio bye bye. Yaani mbinguni ndio bye bye. Na hao wanaokwenda mkono wa kuume wanakwenda kwa Baba, wanakwenda kwa Mungu, wanakwenda ahera.
Amina. Amen.
Na ndio maana ni vizuri ili ukaielewa Biblia vizuri, ukaielewa ahera vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wako jamaa zangu wananishangaza sana, wanasema iko ahera ambayo ukifika kule kuna mito ya ulevi. Iko ahera. Wako watu wanahubiri wana ahera yao, ahera yao ina mito ya ulevi, na wanawake wako huko wenye macho makubwa makubwa na makalio manene. Mtu mmoja unapewa wanawake kibao, lakini Biblia yangu inaniambia kule kwenye mbingu ya Baba hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, hakuna ulevi, hakuna dhambi, hakuna machozi, hakuna laana. Mbingu ya Baba yetu ni mbingu takatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Yesu akamtokea Sauli. Sauli anatazama, anasikia sauti ikisema. Sauli akauliza, ni nani wewe Bwana unayesema nami? Ni nani wewe Bwana? Ni nani wewe Bwana? Ni nani wewe Bwana? Amelamba mavumbi. Akasema mimi Sauli. Anamuuliza Yesu, ni nani wewe Bwana? Yesu akajitambulisha. Akasema mimi ni Yesu wa Nazareti unayeniudhi. Unapolitendea kanisa mambo mabaya, unanitendea mimi. Mwanaume amelamba mavumbi. Usifikiri mchezo bwana. Sauli alikuwa mwanaume. Sauli alikuwa gaidi. Sauli alikuwa mbabe. Lakini Yesu alimpiga mweleka chini.
Amen.
Yesu alimlambisha mavumbi. Sauli akainuka. Anaambiwa inuka, ingia mjini, utaambiwa ya kupasayo, kwa sababu nimekuita, kwa sababu nimekuchagua, kwa sababu nimekuteua uwe shahidi wangu wa mambo uliyoyaona, uwe shahidi.
Yangu wa mambo nitakayojidhihirisha kwako, uwe shahidi yangu na wa mambo yatakayokupata, kwa sababu nitakuokoa katika mikono ya watu wako na katika mikono ya mataifa.
Amen.
Nenda. Mwanaume akainuka akaingia mjini, amefunga siku tatu, hali wala hanywi. Kapita siku ya kwanza, kapita siku ya pili, kapita siku ya tatu. Mtumishi wa Mungu mmoja akaenda akamwombea, macho yake akafunguka, akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, akaingia mjini, akaanza kuhubiri, akahubiri kati ya watu wake, kaenda Yerusalemu akahubiri, akakamatwa na ndugu zake, wakamshtaki. Yuko mbele ya Agripa mfalme mtawala, anajitetea kwake, anaambia ni kwa sababu hii mimi nimekamatwa, nimekamatwa kwa sababu ya tumaini. Ni kwa nini inadhaniwa katikati yenu ya kwamba hakuna ufufuo? Anawaeleza jinsi ambavyo Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu na kwamba alishinda kifo na siku ya tatu Yesu alitoka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufufuo ndio mamlaka ya kiwango cha juu sana cha Mungu dhidi ya uonevu wote wa shetani na kazi zote za matendo ya giza na dhambi. Yesu alipokuwa anataka kufa, wakati ule anakaribia kufa, alikuwa anawaambia wanafunzi, anasema nendeni Galilaya, mimi nitarudi, ingawa nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka.
Amina.
Anawaambia wanafunzi, siku ya tatu nitatoka tena. Hajawahi kuwapo mtu duniani ambaye amewahi kutangaza mauti yake na ufufuo wake, ya kwamba anaenda na atarudi. Aliwaambia wanafunzi, ninayo mamlaka ya kuutoa uhai wangu na ninayo mamlaka ya kuutoa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama hivi, unajua tunapoanza mikutano hii tunabandika matangazo. Ni kama alikuwa anawaambia wanafunzi, ninakamatwa muda si mrefu, Wayahudi watanikamata, Wayahudi wataniua, nitazikwa, nitakuwa kwenye moyo wa nchi kwa muda wa siku tatu. Lakini ule mpango wetu wa kubandika matangazo ya mkutano wa Galilaya yaendelee, kwa sababu mkutano wa Galilaya nitahubiri. Acheni wanafunzi hawakuamini. Kama kuna watu walipata shida wanapoambia endeleeni na matangazo ya mkutano wa Galilaya utafanyika baada ya siku ya tatu. Mwanaume siku ya tatu akatoka. Alipotokea anawafuata wanafunzi, anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni, nimepewa mamlaka yote duniani, nimepewa mamlaka yote kuzimu.
Amen.
Ninawapa hiyo mamlaka, tembeni na hiyo mamlaka, nendeni kwenye miji, nendeni kwenye vijiji, nendeni kwenye vitongoji, nendeni kwenye kila kabila, kwenye kila jamaa, kuanzia Yerusalemu, nendeni Yudea, nendeni Samaria, nendeni mpaka misho ya nchi. Katangazeni juu ya mamlaka ya nguvu ya ufufuo, ya kama ninao uwezo wa kuponya, nina uwezo wa kuokoa na nitawatetea.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuhakikishe Yesu ni mzuri.
Amina.
Ukimpata Yesu umempata mtetezi. Ukimpata Yesu umempata Mwokozi. Ukimpata Yesu umempata mponyaji. Ukimpata Yesu umempata kiongozi sahihi atakaye kufikisha kwa Baba. Siku moja kule Zanzibar nikawa nimeenda mahali nikanunua kiwanja cha kujenga nyumba yangu ya kuishi. Baada ya kukaa Zanzibar kwa muda mrefu, nikawa nimenunua eneo maeneo ya karibu na nje ya nchi. Nikanunua eneo kubwa tu la karibu robo tatu ya heka. Nikasema hapa pananifaa, nitajenga kibanda changu, nikae na watoto wangu wakati namtumikia Mungu katika visiwa vya Zanzibar, na nikitokea hapa kusafiri katika nchi ya Tanzania na kati ya mataifa nikitangaza wema wa Mungu na kazi ya ukombozi. Nikawa nimempa mtu mmoja ambaye alikuwa ni mmiliki wa lile eneo fedha ya thamani kamili ya kile kiwanja.
Yule mtu akaniambia, bwana yeye, hizi hela ni nyingi, sio vizuri kama utanipa zote, na tukaandika hivyo hivyo kwenye karatasi. Nikamwambia mimi nimeokoka, mimi ninachotoa ndicho kitakachoandikwa.
Amina.
Kumbe alikuwa anataka nitoe kiasi kidogo, anitoe chote, lakini tuandike kidogo ili tukwepe kodi ya serikali. Mimi nikakataa, nikasema andika, na hiyo kodi ya serikali nitatoa mimi, wala usiwe na wasiwasi. Yule bwana akawa mtulivu, akaandika thamani yake kamili, akaweka pale. Na wakati nikawa sijawa na uwezo wa kujenga kile kiwanja. Kwa hiyo nikapita mwaka wa kwanza, nikapita mwaka wa pili, na kwa sababu mji ulikuwa bado haujafika, hata kwenda kule ilikuwa ni shida. Siku hizi ndio mji mpya unajengwa huko, na bandari mpya inajengwa huko, mji mpya wa kisasa wa Zanzibar unajengwa huko. Lakini kipindi nilichonunua ilikuwa ni bado ni porini, hata mtu usingedhani kutakuja kuwa mji mkubwa huko. Yule bwana baada ya miaka miwili kupita, na kwa sababu usafiri wa kwenda kule ulikuwa shida, akaamua kukiuza. Akakiuza. Nikadhulumiwa hivi hivi mchana kweupe. Mtu mmoja ambaye ni jirani yangu akatafuta huyu mtu ambaye alinunua kiwanja hiki, muda mrefu hatujakutana naye, yuko wapi? Akafanya mpango wa habari ikanifikia. Iliponifikia nikaenda nikamtafuta yule bwana. Mungu ni mzuri, Mungu akanikutanisha naye, nikakutana naye mahali.
Amina.
Nilipokutana naye nikamwambia nimekuja kukupongeza. Akashangaa, vipi unanipongeza vipi? Maana wewe nimesikia una tabia ya kuuza viwanja na unadhulumu. Nimeambiwa mimi sio wa kwanza, una tabia ya kuuza viwanja alafu unamuuzia mtu mwingine na yule mtu unamdhulumu, alafu unaanza kukimbizana naye kwenye vyombo vya dola na vyombo vya serikali. Mimi nimekuja kukupongeza, tangu umeanza kudhulumu wanadamu, safari umempata wa kumdhulumu. Alifikiri nataka kulianzisha. Nikamwambia wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu mimi sikupeleki kwa mjumbe, sikupeleki kwa sheha, sikupeleki kwa mwenyekiti, sikupeleki serikalini, sikupeleki polisi, siiti shahidi, siiti mtu yoyote,
Amina.
maana mimi sitakushtaki, ila mahali nitakapokupeleka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia mahali nitakapokupeleka wewe hupajui. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, uniangalie kwa mara ya mwisho, unitazame kwa mara ya mwisho, kwa sababu nikigeuka nikakupa kisogo hautaniona tena kwenye ulimwengu huu mpaka kwenye ulimwengu ujao. Jamaa akaanza kuogopa. Jamaa akaanza kuogopa. Jamaa akaanza kuogopa. Namwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, sina muda wa kwenda kusimama na wewe mahakamani tushtakiane, niache kutangaza habari za mwanaume Yesu, nikae na wewe mahakamani, nipelekane na wewe polisi. Sina huo muda. Utakutana naye mwenyewe. Haikuchukua roho, alianza kubana mbavu pale pale, namuona hivi pale pale. Baba, sasa sikiliza, sasa sikiliza, mimi niliuza lakini nimetumia shilingi 300,000 katika zile hela, na sasa hivi kuzipata hizo hela sijui nitazipata wapi. Sasa ndugu yangu mimi sielewi, maana hayo maneno unayoongea ni maneno hatari sana bwana. Wewe hayo maneno usiseme. Usiseme vipi? Wakati wewe unachukua mali ya wenzako kihuni, ulikuwa unafikiria nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa nilikuwa nina hela hapa mfukoni. Si ilikuwaje siku nilikuwa nina hela? Nikaingiza mfukoni, nikavuta wallet yangu, nikavuta ndani pa hizi Hizi Msimbazi zilikuwa zimelala za kutosha pale. Nikahesabu pa ya kwanza, ya pili, ya tatu, zikaenda 100,000, 150,000, ikapiga mpaka ikafika 200,000. Kama unaiona 200,000 hii? Unakumbuka mara ya kwanza tulipoandikiana, tuliandikianaje? Tuliweka mashahidi. Kila mmoja upande wake mashahidi matatu, shahidi matatu. Safari hii siweki shahidi. Nikampa shika 200,000 hizi. Sasa ngoja nikuonyeshe shahidi yangu. Unauona huu mti? Sasa huu mti utasema siku moja ya kwamba nikulipa hela kamili ukanidhulumu na nikakuongezea 200,000 huu mwenge, afu nikaondoka. Jamaa alikuwa anaenda anakimbia, anaenda kurekebisha kiwanja, akatoa mipaka ile, akaweka mipaka mipya, akanitumia salamu, kiwanja chako nimekurudishia. Ndipo nilipojenga na ndipo ninapoishi mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpata Yesu umepata mtetezi. Ukimpata Yesu umempata Mwokozi. Ukimpata Yesu umempata mwanaume. Ukimpata Yesu umempata mbabe. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa nahubiri Dar es Salaam, maeneo ya Ukonga, ninaeleza ukuu wa Yesu, ninaeleza mamlaka ya Yesu, ninaeleza uweza wa Yesu. Binti mmoja mdogo wa kama miaka 10 na alikuwa amesikiliza Injili, akasikiliza siku ya kwanza, akasikiliza siku ya pili, akasikiliza siku ya tatu. Siku ya akaamua ngoja aingie kwenye mkutano. Akaja kwenye mkutano, akasema, mchungaji, mimi nimesikiliza Injili, mimi ni mtumishi wa ulimwengu wa giza, niliibiwa kwa baba yangu na aliibiwa na baba yake mkubwa. Baba mkubwa alimchukua mtoto wa ndugu yake akamfundisha nguvu za giza na akamwambia asiseme hata siku hii moja, na alikuwa anaogopa kusema juu ya mambo aliyofundishwa. Kama ambavyo leo kuna watu wengi wamefundishwa vitu vigumu kwenye maisha yao, hata kama ilikuwa nje ya ridhaa yao, lakini wameambiwa siku ukisema utakiona. Nataka nikuondoe hofu. Yuko mtu mmoja jina lake anaitwa Yesu. Yuko mtu mmoja jina lake anaitwa Yesu.
Amen.
Yuko mtu mmoja jina lake anaitwa Yesu.
Amen.
Yeye ana nguvu kuliko wanadamu wote.
Amen.
Yeye ana nguvu kuliko majini yote.
Amen.
Yeye ana nguvu kuliko wababe wote. Ukimpata huyo umepata ulinzi. Hakuna anayeweza kuchezea maisha yako.
Amen.
Akasema baada ya kusikiliza hili neno, mimi nimeamini. Mimi nataka kumpa Yesu maisha yake. Akampa Yesu maisha yake. Akawa anasema akatuletea nguo ambayo alikuwa anafanyia mambo yake hayo. Alikuwa akifunika tu namna hii, anaondoka. Anakuwa haipo. Yaani akishajifunika namna hii, anapotea. Anaondoka. Sasa kuna watu wanatumikia ulimwengu wa mapepo mpaka wanadhani ya kwamba shetani ana nguvu zote, ana mamlaka yote, anaweza yote na hakuna anayeweza kumtishia. Nataka nikutangazie, yuko mmoja ambaye ana mamlaka kuzidi nguvu za mapepo.
Amina.
Jina lake anaitwa Yesu.
Amen.
Yuko mmoja mwenye mamlaka kuzidi nguvu za majini. Jina lake anaitwa Yesu.
Amen.
Yuko mmoja mwenye mamlaka dhidi ya nguvu za hirizi. Jina lake anaitwa Yesu.
Amen.
Yuko mmoja aliye na nguvu dhidi ya vibuyu vinavyozungumza. Jina lake anaitwa Yesu.
Amen.
Ukimpata Yesu utakanyaga nazi zao, hakitatokea kitu. Utakanyaga hirizi zao, hakitatokea kitu.
Amen.
Utapasua vibuyu vyao, hakitatokea kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtoto mdogo akaniambia, akasema tulikuwa tuna uwezo wa kukaa watu 10 kwenye sindano na tukasafiri. Nauliza, mlikuwa mnakaaje? Nasema nilikuwa nikifanya na ile nguo la kichawi, natoka katika mwili.
Katika ulimwengu wa roho tunajipanga 10 kwenye sindano, na tunaweza tukasafiri tukaenda kokote na tukafanya mambo yote. Tumekula nyama za watu, tumefanya vya kufanya vya ajabu sana huko katika mambo tulikuwa tunafanya. Lakini tulipompatia Yesu tukamwambia sasa usiogope tena, maadamu umempata Yesu, wewe unayazidi majini yote na shetani mwenyewe. Tumemwacha kanisani na maabudu.
Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitasahau ushuhuda wa binti huyu. Yuko binti mmoja alikuwa ametoka kanisani, ameokoka, na baada ya kuokoka wale vijana wahuni wale ambao wanapendaga kusumbua mabinti za watu wakasema, walokole ukiwatongoza hawakubali, ukikipenda kilokole hakikubali, utasikia kinasema ushindwe tena ulegee. Sasa subiri, tutaona nani atalegea, yeye ama Yesu wake. Kabinti ka watu kanatoka kanisani saa za jioni, kamebarikiwa, kameokoka, Mungu ni mwema, amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kanaenda zake nyumbani. Mavijana manne yanamvizia. Sasa unajua kutoka kanisani kwenda mpaka nyumbani ulikuwa unapita mahali ambapo ni mbali na makazi, ili uweze kufika kwao, ili aweze kufika kwao. Alipofika njiani huko anakotoka nyumbani na anakoenda ni mbali, vijana wakamtokea, wow. Akamwambia sasa sikiliza, nyinyi sio ndio mnajifanyaga sana eti mmeokoka sana, mnajifanyaga sana nyinyi mmeokoka. Ukiambiwa binti umependeza, ushinde na ulegee. Sasa leo utajua atalegea nani, leo ndio tutajua leo. Ukipiga makelele hapa hakuna anayesikia. Leo tunakukamata na tunakunani hii. Kabinti kako hapo, kamekaa namna hii, kanatoka kanakoenda mbali, kanakotoka mbali, kamekaa namna hii. Mavijana manne yaliyojaa mapepo ya zinaa yanataka kumbaka binti mdogo mmoja kamwalimwali hivi. Tena nakakumbuka jina kale kabinti, ni kabinti kambe, nisije nikataja na jina kabisa, labda unakafahamu, maana sasa ni mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binti yule amekaa namna hii, anatafakari, anajiuliza, hivi kweli hawa watu wamejaa roho gani mpaka wakanibaka mimi mcha Mungu, nimetoka kanisani, nimemjaa Yesu. Wakati bado anajiuliza maswali, wakamwambia hivi, piga magoti uombe sala yako ya mwisho. Kosa. Walifanya kosa kubwa sana. Kadada ka watu kakaenda chini, alafu kakafunika macho, manake kameondoka kwenye ulimwengu huu. Jamani, amina.
Amen.
Manake kamehamia ulimwengu gani? Ulimwengu mwingine. Wale wanadhani bado kako kwenye ulimwengu huu, kumbe kameingia kwenye ulimwengu mwingine. Na kalikuwa Kanyakyusa. Unafikiri kalianza kusema Kyala? Kyala. Kale kijana kabinti kakamfuta FM. Inasoma network moja kwa moja kwenye kiti cha enzi. Kakaanza kuomba katika lugha ya mbinguni. Biblia inaita ile lugha lugha ya malaika. Ripa sendele kokosiki.
Amen.
Anasikiliza, anasema nini? Peroko se paralelo kokosiki kiki. Iki. Wewe unaelewa? Sielewi. Wewe unaelewa? Sielewi. Amepewa dakika ngapi? Dakika 2. Azungumze na baba yake wa mbinguni. Asali sala yake ya mwisho, alafu wambake. Hey, kabinti ka watu kamekamata frequency ya mbinguni. Yaani hakakutaka kuongea Kiswahili kalikuwa kanakijua. Hakakutaka kuongea Kiingereza kalikuwa kanakijua. Hakakutaka kuongea Kinyakyusa kalikuwa kanakijua. Kakaingia kwenye lugha ya baba, lugha ya mbinguni, kwenye network ya mbinguni.
Ndio maana wakati mwingine wao wanaona watu wananena kwa lugha, sema hivi, mnaongea nini? Lugha gani hiyo? Watu wanakamata network ya mbingu. Ndio maana nataka wewe ambaye umeokoka uje pale kesho kanisani nikufundisha lugha ya baba yako wa mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ghafla akanyamaza. Baada ya kunyamaza akasikia tu, maana alikuwa amefunika macho, akasikia tu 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 tu. Akaona hizi kishindo tena cha nini tena jamani? Akafungua macho. Kufungua macho anakuta wanazipiga, yaani zinapigwa kisawasawa. Kumbe Mungu amefyatua fuse moja, network haisomi tena. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Usicheze na mtu mwenye Mungu.
Mm.
Sasa huyo ni mmoja aliamua kumwambia nani? Baba wa mbinguni. Na mkumbuka mwingine. Jamaa ameingia ndani, amemaliza kabisa na nguo zake amevua. Anataka kumbaka binti aliyokoka. Binti akamtazama, alafu akampiga pawa. Pawa kwa jina la Yesu. Si unajua mwanaume alikuwa ana miguu mitatu, ghafla imebaki miwili. Mwingine hauonekani, yupo tu. Sasa mwanaume unajua tena akishakuwa ndo namna gani amebakia suruali, anabakia kucheka nilikuwa nakutania. Nilikuwa nakutania. Usicheze na mlokole. Mlokole ngoma nzito, mlokole ngoma nzito, mlokole ngoma nzito, mlokole ngoma nzito, mlokole ngoma nzito. Mungu atakupaka upako, Mungu atakuwa nguvu yako, Mungu atakuwa ulinzi wako, Mungu atakuwa mbabe wako, Mungu atakuwa kila kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Mpate Yesu. Ukimpata Yesu umempata mbabe, ukimpata Yesu umempata Mwokozi. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Yesu anaokoa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu anaponya. Sema amen. Yesu ni wa ajabu. Sema amen.
Amen.
Nilikuwa ninahubiri kwenye mkutano namna hii, nimesimama jukwani, niko jukwani namna hii, ninapiga gospel, naeleza mamlaka ya Yesu, naeleza nguvu ya Yesu, naeleza ukuu wa Yesu. Jamaa mmoja akaja kutoka kule, baba kabisa, amesikiliza, akaona kama navuruga utaratibu pote na mbali, akaja kwenye jukwaa namna hii. Nilikuwa nahubiri kanisani, jukwaa la kanisani kama hivi, akaniambia baba, nina neno. Sasa mimi nikashangaa, huyu jamaa anataka kuvuruga utaratibu, ana neno gani? Anasikia ananiambia hivi, mimi nataka kuwa kama wewe. Akasema vizuri, unataka kuwa mhubiri? Akasema sio kuwa mhubiri. Sasa anapata shida kusema. Kumbe baba wa watu amekaa miaka imekatika, umri umekwenda, hana mke. Sasa akimwoa atafanyaje? Maana ndio hivyo tena. Mimi na sijui niongeleje, maana nyinyi huku kuna tafsiri nyingi, natafuta neno zuri. Lakini Waswahili wao wanasema fumbo mfumbie mjinga, mwerevu anawahi kung'amua. Kuna watu wameshaelewa naongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri utamchukua mtoto wa watu ukakuta pale mafriji yako pale, kuku wako ndani, mayai haya ndio mayai utakuwa unakaanga kila siku, na haya makabichi yamejaa kwenye friji, na hilo shamba la mchicha utakuwa unavuna, na ng'ombe hao utakuwa unakamua maziwa, halafu anakuja tu, unaingia tu chumbani unatazama, kwani wewe utosheki na maziwa haya? Nini kwani kwetu maziwa hayapo? Mimi sikufuata maziwa hapa. Sasa yule baba akasema kuliko kupata mateso ya namna hii nisioe. Kwa hiyo hakuoa. Baba mtu mzima kapita karibu miaka 50 hajaoa. Kwa alipokuwa ananiambia nataka uwe kama wewe, maana alikuwa nataka na mimi nioe na nipate watoto. Sasa nimeshindwa kuoa kwa sababu mwenziko ndio hivyo tena. Nikasema kwa hiyo mtu huyu anaishi maisha ya upweke kwa sababu ana kitu kwenye mwili wake ambacho Mungu tu amsaidie. Ameenda hospitali, wamemwambia wewe huwezi tena na huwezi kuoa. Naelewa? Huwezi kufanya nini? Huwezi kuoa. Na ngoja niwaambie ndoa maana yake.
Ndoa maana yake sio yale maneno wanayosema watumishi wa Mungu. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Nendeni mkaishi, mzae watoto wa kike na wa kiume. Mnatoka tu walisema haolewi, sasa kaolewa. Tanisamee, mimi ni mhubiri kutoka pwani. Mwage mnaleta na wengine kutoka bara. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mzanzibari hivyo mzee. Nimekaa Zanzibar miaka mingi kweli kweli. Ingawa ni Mkuria. Kwa hapa na mchanganyiko mzuri tu. Kwa hiyo mtanisamehe kama nikienda kimwambao mwambao, maana mwambao aibu yao iko mbali. Jamani, amina. Amen. Watu wananitazama kivingine. Hebu nitazame vizuri mwenzio. Mtazamaje bwana, mtoto wa mwanamke mwenzio. Jamani, amina. Ngoja niache. Naona hao watu wameanza kunitazama kivingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mponyaji, sema amen. Yesu anaweza, sema amen. Yesu ni wa ajabu, sema amen.
Amen.
Nikaweka mkono juu ya yule kaka. Nikamwambia Bwana Yesu akuponye. Nikamwambia Bwana Yesu akuponye.
Amen.
Nikamwambia Bwana Yesu akuponye.
Amen.
Nikamwambia Bwana Yesu akuponye.
Amen.
Alafu ndugu yangu, mimi unajua nimesoma boarding. Maisha yangu yote nimesoma boarding. Na nimesoma kwenye mashule yenye vijana wa aina zote. Ukikuta kijana huku kwenye suruali ni mbovu, basi yeye ndo atajifanya anajua sana wasichana sana, lakini hana lolote. Kuta ameongozana na binti, angalia vijana wenzake, kumbe hana lolote, suruali tu hapo, kachomekea mkanda. Vipi, unapenda chipsi? Chipsi na mayai. Mhongaji mkubwa hana lolote. Yule kaka akawa amesimama hapa mbele ya Yesu, anang'ang'ania muujiza wake. Aliposikia maneno ya Yesu, aliposikia nguvu za Yesu, aliposikia miujiza ya Yesu, aliposikia matendo ya Yesu, akasema mimi nang'ang'ana. Katikati ya mkutano wa hadhara, yuko hapa mbele peke yake, anasema mchungaji, bandika hapa maneno, mimi najua huyu Yesu ataniponya. Nikabandika, nikabandika, nikampa Yesu, akaokoka, nikabandika mkono, akafunguliwa, akaingia kanisa.
Amen.
Nikamuuliza, vipi? Ukiona mtu anakupa hivi? Akachumbia mama mmoja. Akaniambia, baba, sasa umri huu mkubwa huu nije nikavamia kabinti kadogo, watu si watanishangaa, ulikuwa wapi? Mimi nawashangaa hata wadada. Baba, jitu zima linafanana na babu yake. Mimi ndo amenilavu, wewe wakukulavu. Ngoja nitoke ukona hiyo. Naona nataka kwenda kona nyingine. Yule baba akasema, akampenda mama mmoja. Yule mama alikuwa ni mama mjane. Ana mabinti wakubwa tu pale kanisani. Akaniambia, mchungaji, nimepata mwanamke nataka nioe. Yuko wapi? Akanitajia, ni mshirika wangu, lakini mama mtu mzima kabisa na wadada wa binti wakubwa. Nikasema, hii imekaa vizuri. Tukatangaza kanisani. Wiki la kwanza mwenye kipingamizi. Na angetokea ningemshangaa, sasa wewe unapinga nini? Unapinga huyu baba sio? Au unapinga vipi? Unapinga kwamba amekutangulia amekuwahi? Kafika wiki ya tatu hakuna mtu ametokea. Wakaja mbele. Ndio harusi ya ajabu nilifunga pale kanisani. Hiyo harusi ilijaa watu nakwambia. Walikuwa kwanza wanashangaa mambo mengi tu. Kwa sababu wale mabinti wadada wakuolewa ndio wapambe wako mbele ya mama yao. Na mele wanammetea mama yao. Huyu Yesu mzuri jamani. Jamani Yesu mzuri jamani. Njoo kwa Yesu kuna mambo mazuri. Njoo kwa Yesu anasema. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema zile siku Ziko siku zimeliwa na magonjwa, lakini ukimpata Yesu, Yesu atakufidia, Yesu atakufariji, Yesu atakupenda, Yesu atakupepeta, Yesu atakuinua, Yesu atakutengeneza, Yesu atakupatia. Huyo ndio Yesu anayemhubiri, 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 ndio Yesu anayemhubiri. Mkubali Yesu mwanamke, wala haujachelewa. Mkubali Yesu kijana, wala haujachelewa. Mkubali Yesu baba, wala haujachelewa. Mkubali Yesu dada, wala haujachelewa. Watu wenye akili wanakimbilia kwa Yesu, warembo wote wanakimbilia kwa Yesu, wajanja wote wanakimbilia kwa Yesu, mabradha wote wanakimbilia kwa Yesu, masera wa kijiweni wanakimbilia kwa Yesu, watu wenye maana wanakimbilia kwa Yesu, watu wenye hela wanakimbilia kwa Yesu, masikini wote wanakimbilia kwa Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Thank you Jesus. Hebu weka mikono yako juu, nikuombee neema. Binti yangu, ukimpata Yesu una uhakika wa maisha. Mzee wangu, ukimpata Yesu una uhakika wa maisha. Kijana wangu, ukimpata Yesu una uhakika wa maisha. Inua mikono yako, simbipu. Inua tu, inua tu, nitamke neema juu yako. Takatifu Baba yetu, Mungu mzuri, Mungu mkuu, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliyemwokoa Paulo hata kama alikuwa na moyo mkuu, wewe ulioniokoa mimi pamoja na ukorofi wote, wewe ambaye unatamani waokoe watu wako mahali hapa, ninaomba neema juu ya kila mwanamke na kila mwanaume na kila binti, kila kijana na kila baba na kila mtoto. Yeye anapoisikia sauti hii asifanye uzito na ugumu moyo wake, awe wa kwanza kukubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ukiwa umefunika macho yako, hebu weka mikono yako miwili kifuani, weka mikono yako miwili kifuani. Mahali hapo ni mahali pa maamuzi. Maamuzi ya moyo wako yanaweza kukupeleka mbinguni, yanaweza kawa sababu ya muujiza katika maisha yako na baraka kubwa sana. Lakini maamuzi ya moyo wako yanaweza yakakupotosha, yanaweza yakakupoteza milele, yanaweza yakakukosesha muujiza wako na baraka yako. Mungu alikukusudia mema, hajawahi kukuwazia mabaya wakati wowote. Nimekuhubiri Yesu katika upendo na uwezo wake. Kubali Yesu leo. Kama uko tayari, nikuombee Bwana Yesu akutendee muujiza unaohitaji katika maisha yako. Afikie zile siku zilizopotea kwa sababu ya dhuluma ya ulimwengu na dhuluma ya magonjwa na dhuluma ya mateso na dhuluma ya kukosa ufahamu sahihi. Kama unataka nikuombee, wewe unasema Yesu nisamehe, Yesu nirehemu makosa yangu na dhambi yangu, niko tayari kukupokea Yesu. Mimi nitakuombea leo na Yesu atakuponya. Yesu ataingia ndani ya maisha yako, atafanyika muujiza kwako na wokovu kwako na ulinzi kwako. Inua mkono wako mahali popote uliposimama, wala usijali nani anaweza akakuona kwa mbali. Yuko Mungu awezaye kukuona. Nyosha tu Baba, asante. Unapoona mtu mzima ananyosha mkono katikati ya watu, huo ni ujasiri wa kipekee sana. Yesu anasema mtu atakayenikubali mbele za watu, na mimi nitamkubali siku ile mbele za Baba. Mtu atakayenikataa hadharani mbele za watu, na mimi siku ile nitamkataa hadharani mbele za Baba na malaika zake watakatifu. Usiwe miongoni mwa wale watakaokataliwa na Yesu siku ile. Inua mkono wako, nataka nikuombee. Inua binti, inua mama yangu, usiogope, usiogope, inua tu, inua tu. Hiyo ndio hatua yako ya imani, na Mungu anapendezwa na watu wenye imani. Mungu anapendezwa na watu wenye imani. Asante Yesu kwa ajili ya nafsi hizi na watu hawa walionyoosha. Sasa chukua hatua, njoo hapa mbele, niombe pamoja na wewe. Chukua hatua, njoo hapa mbele, niombe pamoja na wewe. Yesu atakuponya, Yesu atakuokoa. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele.
Nimetembelea mbali, sasa narudi.
Naomba maji ya kunywa. Naomba mkutano wote tusogee hapa.
Hapa mbele nataka nikuombee sasa. Unachotakiwa kukifanya ni kumwambia tu Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, nisamehe dhambi zangu, nioshe dhambi zangu, ninatubu dhambi zangu, ingia ndani ya maisha yangu na uniponye kabisa. Na Yesu huyu mwaminifu atakuponya leo, atakutakasa leo. Hayo mateso yaliyokuwa kwenye mwili wako, huyu Yesu atakuwa mtetezi wako kuanzia leo. Sasa rudia maneno haya kwa imani, sema e Bwana Yesu. Rudia tena, sema e Bwana Yesu. Rudia tena, sema e Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, mimi nimeliamini, wewe ni Mwokozi, umekuja nitoke gizani,
Umekuja nitoke gizani,
umekuja nitoke kwenye nguvu za giza,
umekuja nitoke kwenye nguvu za giza,
umekuja nitoke katika dhambi,
umekuja nitoke katika dhambi,
na mimi naufungua moyo wangu,
na mimi naufungua moyo wangu.
ingia ndani ya moyo wangu, nisamehe dhambi zangu zote, nitakase kabisa.
Ingia ndani ya moyo wangu, nisamehe dhambi zangu zote, nitakase kabisa.
Na wewe shetani
Na wewe shetani
uliyechezea akili yangu,
uliyechezea akili yangu, uliyekula muda wangu, uliyekula ujana
uliyekula muda wangu, uliyekula ujana wangu, na kutangazia rasmi kuanzia leo, mimi sio wa kwako, mimi sio mali yako.
na kutangazia kuanzia leo, mimi sio wa kwako, mimi sio mali yako.
Chukua magonjwa yako, chukua hofu zako,
Chukua magonjwa yako, chukua hofu zako, chukua mateso yako,
chukua mateso yako, ondoka kwenye maisha yangu.
ondoka kwenye maisha yangu.
Mimi ni mali ya Yesu, na kwa hili Yesu, siwezi kukukana, siwezi kurudi nyuma, na siwezi kukuacha kamwe.
Mimi ni mali yako. Na kuahidi Yesu, siwezi kukukana, siwezi kurudi nyuma, siwezi kuacha kamwe.
Nishike mkono.
Nishike mkono.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, weka mikono juu yao, tuombe pamoja nao. Omba pamoja nao. Mtumishi wa Mungu wote tuombe pamoja nao ili Mungu awasaidie. Mtakatifu Baba yetu, Mungu wetu, watu hawa Baba, wewe umewapenda, umewapenda kipekee, umewapenda kipekee, umewapenda kipekee, umewapenda kipekee. Nami sasa nawasogeza mbele za uso wako, ninaomba kwa ajili ya maisha yao jioni hii ya leo, maana ziko siku zilizopotea, ziko siku zilizoliwa, ziko nyakati zilizodhulumiwa, yako mateso kwenye maisha yao, iko shida kwenye maisha yao. Ndio maana wamekukimbilia wewe, wanahitaji msaada wako, wanahitaji rehema zako, wanahitaji uponyaji wako. Nami nawatangazia sasa, kuanzia sasa, hiyo hali iliyochafua fahamu zao, iliyochafua afya zao, iliyochafua maisha yao, iliyochafua ndoa zao, iliyochafua hatima yao, ninaifuta kwa jina la Yesu Kristo. Fanyika mponyaji wao, fanyika muujiza wao, fanyika ukombozi wao, maana ndivyo nilivyowatangazia ya kwamba wewe ni ukombozi wao, ya kwamba wewe ni msamaha wao, ya kwamba wewe ni ukombozi wao, ya kwamba una nguvu kuliko mapepo, una nguvu kuzidi majini, una nguvu kuzidi magonjwa. Uwe uponyaji wao, pita kwenye viungo vyao, pita kwenye viungo vyao, fanyika muujiza kwao, fanyika uponyaji wao, fanyika uponyaji wao. Inavunja nguvu za giza, inavunja nguvu za mapepo, inavunja nguvu za majini, inavunja nguvu za rohani, inavunja nguvu za kaburi, inavunja nguvu zote, inabomoa kwa jina la Yesu. Nasambaratisha kabisa, nabomoa kabisa, na pesha mateso yote, na pesha mateso yote. Fanyika uzima sasa. Mungu awe uzima wako, Yesu awe uzima wako, Yesu awe uzima wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Naomba mkutano wote, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu kabisa, nyosha mkono wako juu mahali popote ulipo. Nataka niombe juu ya maisha yako, nataka niombe juu ya maisha yako. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, utazame mkutano huu wa jioni hii ya leo. Watu hawa Mungu waliohudhuria mkutano huu Baba, ninatamani niachilie moyo wangu baraka yako juu yao. Baba, wako wanaume, wako wanawake, wako watoto, wako wakubwa, wako wadogo, wamesikia matendo yako makuu ambayo umeyatenda tangu zamani Bwana. Na ninabariki maisha ya binti huyu, nabariki maisha ya kijana huyu, nabariki maisha ya mtoto huyu. Wajalie watu hawa wote Mungu, kesho tutakapokusanyika kwenye ibada, Wakawepo kwenye viti, wameketi kwenye ibada Baba, na wale walioko nyumbani ambao hawakufika kwa sababu mbalimbali, Baba wajalie kufika kwenye ibada kesho, na wale waliokoka wiki nzima, e Mungu, napeleka dua yangu mbele zako Baba, watumishi wako watakapowakumbusha na wao watakapokumbuka ya kwamba imewapasa kuwepo nyumbani mwa Baba, Baba shetani akashindwa kuwazuia. Baraka yako iwe juu yao, uwe ulinzi wao, uwe baraka yao, uwe muujiza wao, uwe kila kitu kwao, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Tupigie Bwana Yesu makofi ya shukrani. Amen. Alafu tutaendelea na ratiba. Nenda tu pale kanisani mara moja na Mungu akubariki sana. Hebu kama tunaweza kucheza kidogo kwa raha za kumpenda Yesu, tuwekee kile kitu kizuri roho inapenda mbele za Baba. Kuna waimbaji wanaweza kupiga pambio moja zuri hapo tukaimba. Hebu tupige makofi. Wa. Haya waimbaji twende. Namna hii.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.